Kutokea kwenye uongozi wa klabu ya Manchester United chini ya makamu mwenyekiti wa klabu hiyo, namzungumzia Ed Woodward, naye pia ametoa tamko lake kufuatia janga la virusi vya korona kuathiri michezo tofauti tofauti, lakini pia hii imepelekea kwamba vilabu pia vinaonekana kutunza pesa ili majira ya kiangazi usajili ufanyike na waweze kuendeleza vilabu bora viendelee kufanya vizuri na kuchukua mataji tofauti tofauti. Karibu kwenye SamMisago Sports, mimi naitwa Ed Mula, lakini nikufahamishe kwamba comment ya makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Ed Woodward ameizungumza kwa utofauti. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Manchester United wakae sawa sawia kuisikiliza hii ili kuweza kupata ufafanuzi zaidi na kujua kwamba katika majira ya kiangazi basi wasitegemee wachezaji wakubwa kutua katika klabu hiyo. Mimi naitwa Ed Mula, asante za nguvu ziende kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. Bwana Ed Woodward amezungumza kwamba vilabu sasa hivi vinatakiwa viwe na ujasiri mkubwa sana wa kutunza pesa, lakini katika klabu ya Manchester United amewaambia kwamba wasitegemee zile paundi milioni 100 za kusajili wachezaji zitakuwepo kwa kipindi hiki kigumu cha janga la virusi vya corona. Na ukizingatia kwamba Manchester United ni moja kati ya klabu kubwa duniani na ni moja kati ya klabu tajwa ambayo pia ina pesa bwana duniani, huku pia wadhamini wake wakionekana kutoa pesa nyingi ya udhamini wa klabu hiyo. Lakini makamu mwenyekiti amekwisha zungumza hivyo kwamba mashabiki pia na baadhi ya viongozi mbalimbali wasitegemee kupewa paundi zile milioni 100 kwa ajili ya kusajili wachezaji wakubwa, ila sasa hivi wategemee pesa ndogo tu, au pesa pia haitaweza kutumika kabisa kutokana na kipindi hiki kigumu endapo usajili utafunguliwa rasmi katika majira ya kiangazi. Kwa hiyo zile deals za milioni 1 zile paundi zimekwisha isha kwa kipindi hiki. Inabidi sasa hivi kutokana na paniki za timu mbalimbali kutokana na janga la virusi vya corona, imeonekana kwamba mambo ya kifinancial yanaweza akayumba. Kwa hiyo wasitegemee kusajili wachezaji kwa pesa kubwa, aidha wanaweza wakatoa kiasi kidogo cha pesa ili kuimarisha kikosi, lakini kwa asilimia kubwa sana usajili katika klabu ya Manchester United unaweza kuwa hafifu au unaweza usifanyike kabisa kutokana na kauli ya Ed Woodward. Na hizi ni taarifa ambazo zimethibitika kabisa kutokea kwenye chanzo cha habari cha ESPA. Una mtazamo gani kuhusu hili? Je, amefanya jambo sahihi? Kwa sababu tunashuhudia vilabu vingine bado vinaendelea kutaka wachezaji wakubwa kutokana na janga hili la virusi vya corona, lakini pia vinaendelea kutaka kufanya usajili mkubwa. Liverpool, Manchester City, FC Barcelona pia wanataka kufanya usajili wao. Je, kwa nini kwa Manchester United? Wewe kama mshabiki wa soka, wewe kama mshabiki wa Manchester United, niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Ed Mula, asante sana kwao DSTV pamoja na Vunja Bei ambao wananiunganisha mpaka nasikika uzuri sahihi. We out here.